Kila siku, kila siku hapa Kenya watu wana retire and we cannot, sisi kama wanafunzi ikiwa tutateleza na tuanze kuleta michezo kwa elimu, we are going to have a very big gap. Teachers are retiring every day, doctors are retiring every day, and it is through these schools that we continue refilling those gaps. And as I said, all dreams are valid. We have people who are aspiring to be different professionals here. Lakini heshima ni kitu ya muhimu sana. Kitu cha pili ni kuchukulia elimu kwa umuhimu sana. Because I understand that some of our parents might not have gotten the privilege to be in school, but they are at the forefront of the people that are advocating for education. Watu ambao wanang'ang'ana sana ili nyinyi mkue shuleni. Wakati mwingine mnadhani labda hawajui chenye wanafanya. Mzazi anakuambia wewe enda shule, jikaze shuleni, alafu wewe kwa sababu umeanza kumea tundevu kidogo, kwa sababu umeanza hips zimeanza kuenlarge kidogo, unasema huyu ananiambia nini na mwenyewe hakuenda shule. Yes, it is happening. Mnaanza kubishana na wazazi ni kama hawajui kitu chenye wanafanya. Those people are telling you these things from a place of experience. Mumeona watu wamefanya KCSE wakiwa na miaka 70, 40, 50. Have you seen those stories? Have you seen them? People are going back to school. Kuna wazazi wetu hawakuenda shule kwa sababu wazazi wao hawakuona umuhimu wa shule. Kuna wazazi wetu hawakuenda shule kwa sababu wazazi wao hawakuwa na uwezo wa shule. Lakini they are always wanatafuta hiyo opportunity. Nimeona watu wanaregister mtihani wakiwa hata na miaka 70. Sasa si wewe ujiulize, wewe uko sahihi hapa, you are 16, you are 14, you are 15, you are 17. Wewe uko na a good opportunity ya kukaa na kuconcentrate. Ama wewe pia unataka utoke nje uende uregret ndio urudi? Yes? They say experience is the best teacher, but you don't have to wait to experience. We can learn from other people's experiences. Si ndio? Sio lazima wewe as an individual who experience. We can learn from other people's experience and say that we will not wait. Tutachangamka ili na sisi yasije yakatupata kisha tukasema kwamba laiti ningalijua. Tuko na muda mzuri sana saizi wa kukua chochote ambacho tunataka kukua na kuhakikisha kwamba ndoto zetu zinatimia, kwa sababu ndoto zetu zimefunganishwa hivi na maisha ya wazazi wetu. Wazazi ambao lazima waamke kufanya vibarua ili wewe ukuwe smart vile uko hapa kwa shule, ili wewe viatu zako zishine vile zina shine hivi, ili wewe school fees yako ilipwe na hakuna siku unarudishwa nyumbani na kuzurura barabarani kwa sababu ya kukosa school fees. Then you spend the whole year only to bring disappointment at home. That's very bad. That is very bad. The teachers that you see, they are here because they want the best for us. Wangesema tu leo, wangeomba sick off na waseme asisikii vizuri na wakae nyumbani. But they are always coming because they know that they are creating a future. Na haya maisha ambayo tunaishi ni kama mbio za kupokezana vijiti. Do you know steeplechase? Steeplechase, mbio ya kupokezana vijiti. Now that is the life, the kind of life that we live. Tunaishi maisha ya kupokezana vijiti. Na vijiti hivi tunapokeza kutoka kwa kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Sasa na wewe ujiulize, je, mimi mbio zangu nitazikimbia aje? Am I going to hand over this baton to the right person at the right pace? We live a steeplechase. Tunakimbia mbio, ukimaliza mbio zako unampokeza mwenzako mwingine kijiti. We are trying to make sure that the intergenerational transition inakuwa soft. But we are not going to hand over the baton to a generation that has not decided what they want. We are not going to hand over this baton to the people who have no direction, because they will fail the generation that is coming after them. Ndio maana tunasema wakati tuko kule nje tunakimbia mbio zetu, wakati tuko kule nje kuhakikisha kwamba we are creating a safe environment for you, our brothers and sisters, we must also come back to you and tell you how the field is. And the field we are running on is not even.
Tunakimbia kwa uwanja ambao umejaa milima na mabonde. And so we can prepare you, we come to tell you things as they are. Sawa sawa. We come to tell you that it is not easy to become a doctor, it is not easy to become a teacher. It needs your commitment. We are not here to motivate you. Sawa sawa. We are here to encourage you and to challenge you that the field upon which we are running is not as even as you think. When you see people driving, when you see people donning on nice outfits, having expensive phones and life, si rahisi. Ni watu ambao walijitolea wakajua kwamba this is what I want to achieve in life and for me to get this I have to work for it. Si ndio? Sasa ningependa na nyinyi mjiulize kama vile vizazi ambavyo bado viko shuleni, watoto ambao bado wako shuleni, wanafunzi ambao wanapania kutoka hapa kesho na kujiunga na vyuo vikuu, unakimbia mbio gani? Are you playing your part? Hii dunia kila mtu ametengewa roles zake. Wazazi nyumbani wako na kazi zao, wanafunzi shuleni wako na kazi zao, hawa walimu wetu wako na kazi zao, na watu wote wanafanya kazi zao vizuri. You as an individual, are you playing your role the way you're supposed to? Sawa sawa. Kwa sababu at the end of the day, you won't blame anyone. The universe gave you an opportunity, you went through the school. What did you do as a student? Si ndio? Mimi nimekuja kuwahimiza kwamba muko mahali ambapo mamilioni ya watu wamekuwa.